After umemount watakuwekelea wewe ndio umepasua hiyo TV. Alo, wagwan wadau. Sasa kuna story fulani nataka niwaambie about TV mounting scams in Nairobi na everywhere, kila mahali. TV mounting scams. So kuna huyu jamaa fulani anasema, acha tumuite Mose. Mose ni fundi wa kumount ma television nini nini. So Mose ameitwa na client. Client acha tumuite Anna. Mose ameitwa na Anna kuja umount TV. Mose akafika hapo hivyo kwa Anna, rada safi, ako ready kuanza kazi yake. Lakini akaspot hiyo TV akamwambia, before nianze kumount hii TV, nataka kwanza tu connect hii TV. I-connect kwa power tuone kama inafanya. Ndo after nimemount nikuwe najua kitu nimemount. Unaona? After nimemount niache pia kama inafanya. So akaona huyu Anna ako design fulani anashukushuku nini nini. Ah, huyu Mose akasema hapana. Tafuta tu hiyo cable. Juu Anna alisema oh, hiyo cable sijui ame misplace nini. Ah, Mose akasema mimi nitakuwa patient. Tafuta hiyo cable ulete tutest TV. So huyu Anna akaanza zile za kujishukushuku, akaenda kitchen nini nini, akarudi na cable. Wakaconnect TV, wakaconnect hiyo cable kwa TV kuona kama inafanya. Wakapata TV haifanyi, iko na macrack zingine mingi sana. Unaona, sasa huyu Anna akashtuka, akaanza ile kujishuku kwa sababu anajua kitu anafanya. So hiyo scam inakuaga wewe kama mtu wa kumount TV, ukikuja kumount, after umemount watakuwekelea wewe ndio umepasua hiyo TV. Unaona? Sasa Mose angejaribu kuconnect hiyo TV before aconfirm kama inafanya. After ameconnect angeambiwa kwa hii process ya kumount umeharibu TV yangu, sasa nataka unibuyie TV mpya. Unaona? So mkae rada pale hivyo kama nyinyi ni watu wa mahustle za kumount TV, kufanya anything before ufanye uguze property ya mtu, jaribu kutest kwanza inafanya ama haifanyi, ndo to end hizi ma scams. Alo.